Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Na mtazamaji, kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea awamu hii ni kwamba mamlaka ya kudhibiti kawi nchini Kenya imetangaza kupunguza kwa bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Kulingana na EPRA ni kwamba mafuta ya petroli imepunguzwa kwa shilingi 5 kwa kila lita, nayo mafuta ya diseli imeweza kupunguzwa kwa shilingi 2 kwa kila lita, sawa na mafuta taa ambayo imepunguzwa kwa shilingi 4 na senti 01 kwa kila lita. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba sasa EPRA imeweza kufanya uamuzi huo, ambapo wengi wengi wa Kenya wamekuwa wakilalamika kuhusiana na bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Sijui unachukuliaje taarifa hii ambapo sasa ni wazi kwamba sasa EPRA imetangaza kupunguzwa kwa bei ya mafuta hapa nchini Kenya, ambapo ni kwamba yale mafuta ya petroli yamepunguzwa kwa shilingi 5, nayo mafuta ya diseli yameweza kupunguzwa kwa shilingi 2, sawa na mafuta ya taa ambayo yameweza kupunguzwa kwa shilingi 4 na senti 01. Hayo yanajiri wakati ambapo kumekuwepo na taarifa kwamba waziri wa kawi Davis Chirchir amekuwa akitishiwa kwamba huenda akafutwa kazi endapo hataweza kujituma. Ikumbuke kwamba kulingana na utafiti ambao uliweza kutolewa na shirika la TIFA liliweza kubainisha wazi kwamba waziri wa kawi hapa nchini Kenya, namzungumzia Davis Chirchir, ndio mojawapo ya mawaziri ambao hawajafanya kazi, ambapo aliweza kupewa asilimia 19. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba labda ni vitisho ambavyo alikuwa amepewa ndivyo vimeweza kufanya yeye kuweza kupunguza bei ya mafuta hapa nchini Kenya?